Point ni zaidi ya habari.
Habari za asubuhi mtazamaji wa nPoint, karibu tena katika dondoo za magazeti hii leo ikiwa ni Jumatano ya tarehe 31 mwezi wa 8 2022. Nikukaribishe tena katika dondoo za magazeti asubuhi hii ambapo tutapitia magazeti ya leo katika kurasa za mbele na zile kurasa za nyuma za magazeti ambayo yameweza kunifikia asubuhi hii, tukiangalia yale ambayo yameandikwa kwa uzito kabisa na kubeba vichwa vya habari katika magazeti ya leo. Mimi naitwa Mbonea Daniel, tafadhali kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka pale ambapo nitakuwa nahitimisha asubuhi hii. Kwa kwanza tuanze na gazeti la Habari Leo ambalo lenyewe lina habari inayosema Samia afichua maovu polisi, NBS kuna mafanikio makubwa sensa. Habari hiyo utaikuta ukurasa wa pili. Lakini majaji waagizwa kulinda hadhi ya mahakama. Habari hiyo utaikuta katika ukurasa wa pili pia wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini watoto kuanza chanjo ya tatu ya polio hii leo, katika ukurasa wa 7 utaikuta habari hiyo kwenye gazeti hili la Habari Leo. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, tuangalie gazeti la Wamachinga ambalo lenyewe limeandika Samia aachia huru watuhumiwa 1840. Alitaka jeshi la polisi kuhakikisha linafanya upelelezi wa kutosha kabla ya kuwaweka watuhumiwa mahabusu. Habari hiyo utaikuta katika gazeti hili la Wamachinga. Ni habari ambayo imepewa uzito zaidi katika gazeti hili la Wamachinga. Waziri Bashungwa atoa maagizo kwa RC Makala. Habari hiyo utaikuta pia katika gazeti hili la Wamachinga. Lakini Waziri Mbarawa awakumbusha wakandarasi wazawa kuchangamkia fursa ujenzi wa miradi hapa nchini Tanzania. Dr. Mpango, Tanzania Singapore kushirikiana sekta ya bandari, afya, viwanda, uchumi wa bluu pamoja na tehama. Habari hiyo pia utaikuta katika gazeti hili la Wamachinga. Tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangalie gazeti la Mwanahabari ambalo lenyewe limeandika Samia aonya vikao kazi vya polisi kudhaminiwa. Habari hiyo utaikuta hapo katika gazeti la Mwanahabari, ikiwa ni habari ambayo imepewa uzito zaidi katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Mwanahabari. Bashungwa atoa msimamo wa serikali stendi ya Magufuli. Habari hiyo pia utaikuta hapo katika gazeti hili la Mwanahabari. Serikali kuzindua tena kampeni ya siku tatu matone ya chanjo polio kwa watoto. Habari hiyo pia imeandikwa katika gazeti hili la Mwanahabari. Tukiachana na gazeti la Mwanahabari, tuangalie gazeti la Mwananchi ambalo gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika habari kubwa iliyopewa uzito zaidi katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ile inayosema Samia akomalia vigogo wa polisi. Habari hiyo utaikuta hapo. Hoja 9 kuhitimisha ubishi wa Raila na Dr. Ruto. Haya, utaisoma pia hapo katika gazeti hili la Mwananchi. Serikali yawekwa kitanzini mzigo wa madeni NHIF. Hiyo pia utaikuta hapo katika gazeti hili la Mwananchi na utasoma kwa kina zaidi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi yale yaliyoandikwa katika magazeti asubuhi hii. Lakini tuangalie gazeti la Nipashe lenyewe limeandika Samia aiwakia polisi. Pata nakala yako ili uweze kujua kwa undani. Lakini wahalifu wavamia mtaa, wapora fedha na kujeruhi. Habari hiyo pia utaikuta hapo katika gazeti la Nipashe. Tanzania Leo lenyewe limeandika Tanzania yawasilisha miradi ya dola bilioni 1.33 TICAD. Habari hiyo utaikuta hapo. Lakini ajuza afariki dunia akiruka gorofani. Haya, utasoma hapo ili kuweza kujua kwa undani zaidi. Samia aonya vikao kazi vya polisi kudhaminiwa. Habari hiyo pia imejirudia katika gazeti hili la Tanzania Leo. Na tukiangalia gazeti la Majira lenyewe limeandika Rais Samia alishukia jeshi la polisi. Habari hiyo imepewa mwendelezo ama imekuwa na mwendelezo katika magazeti mengi ya siku ya leo. Lakini IGP afunguka makosa makubwa ya jinai. Habari hiyo utaikuta katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari za michezo asubuhi hii katika magazeti yaliyonifikia hii leo, tuangazie hapa katika gazeti la Habari Leo lenye limeandika Azam ya mchanganya Nabi. Utasoma hapo katika ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini washirikina ligi kuu kutozwa milioni 10, utasoma hapo katika gazeti hili la Habari Leo kwenye habari za michezo. Lakini tukiangalia gazeti la Wamachinga kwenye habari za michezo, Azam FC yaichapa Atasola Mabao 3-0 mechi ya kirafiki ya kimataifa. Zorani afurahia muunganiko safu ushambuliaji Chama Firi pamoja na Okra. Lakini Yanga yapigwa faini ya shilingi milioni 1,500,000 ligi kuu bara. Katika gazeti la Wamachinga utasoma hayo kwa undani zaidi kwenye habari za michezo. Lakini gazeti la Mwanahabari kwenye habari za michezo lenyewe limeandika refa wa Yanga na Coastal Arusha afungiwa. Utasoma hapo. Kocha wa mabingwa wa ligi ya mabingwa Ulaya aonya. Haya, utasoma pia hapo katika gazeti hili la Mwanahabari kwenye habari za michezo. Gazeti la Mwanasport kwenye michezo limeandika mziki wa Mayele Aziz Ki wa mtisha Ibenge, utasoma hapo. Lakini Okwa sasa nipo tayari, anika mikakati mizito kuwavaa Al Ahly usiku. Haya, utasoma hapo katika gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo. Mpaka kufikia hapo mimi nahitimisha hivyo katika magazeti asubuhi hii. Tafadhali endelea kutufuatilia katika channel zetu Instagram, Facebook pamoja na Twitter katika jina hilo hilo la nPoint TZ, lakini YouTube tunapatikana kwa jina la nPoint. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Mbonea Daniel, uwe na asubuhi njema.